Nakuja kwenye pension. Jambo langu la pili ni pension. Pension, lengo halisi la pension ni kumfanya aliyefikia huo umri wa kustaafu, mimi nitumie umri wa kupungukiwa nguvu za kuzalisha, sio kustaafu, umri wa kupungukiwa nguvu za kuzalisha, kwa sababu sio wote wanaajiriwa na serikali. Sasa lengo la kuweka hiki kitu ni kwamba hutakiwi kutupwa, kwa sababu kwa chochote ulichofanya. Mimi nimetoka Kibaha kwa gari kuja hapa, sikujiendesha mwenyewe mpaka hapa, nimeendeshwa na mtu mwingine na nadhani ana umri mkubwa kuliko mimi kidogo. Kwa chochote ulichofanya kiliweza kuchangia kwenye uchumi na maendeleo kwa ujumla ya nchi yako, iwe kijamii, kisiasa au kiuchumi. Kile ulichofanya chochote kile, ulikuwa unalima mihogo pale Kisarawe au Mkuranga, ulichangia. Mimi Dar es Salaam nafanya kazi silimi, lakini nikitoka kazini napitia muhogo pale sokoni, si ndio? Niliulima mimi. Yule samaki naye nunua feri nilikwenda kumvua mimi. Mimi si nilikuwa ofisini. Maziwa nayo kunywa mimi nilifuga ng'ombe. Sasa mataifa ya watu waliobarikiwa na Mungu na wanatumia akili kuongoza taifa lao, lazima Mungu akubariki alafu akupe akili na hekima ambayo utakuwa unaiomba kwake uongoze watu. Lazima alijue hilo kwamba pension is universal kwa watu waliokwisha fikia umri wa kuishiwa nguvu, ambayo ni miaka 60 na kuendelea. Kwa hiyo anachopewa kinamsaidia kuishi, sio kumtupa ili akafe. Sasa kulikuwa na formula hapa, nilikuwa namuona yule binti mkuu wa hicho chombo chao kinachosimamia hii mifuko ya jamii. Ni msomi mzuri yule binti na ni mtu aliyenyooka. Na juzi nilimuona alipokuwa anaongea, amelishwa maneno ya kisiasa kutengeneza kitu kisichotengenezeka, ikawa ni aibu tupu. Sasa kuna malalamiko makubwa kuhusu pension. Mimi nitaongea mambo mawili tu ambayo sisi ACT katika hili tumeyakataa. Kwanza ni kumpunguzia mtu kile ambacho alisaini mkataba alipoingia kazini wa kukipata. Mmenielewa? Kwamba nimeingia kwenye nyumba yako, tukakubaliana kwamba mimi nitakulipa shilingi 10,000. Karibu sana.
Salama. Shikamoo.
Kaeni. Tukakubaliana mimi nitakulipa 10,000. Baada ya miezi mitatu mle, wakati nina mkataba wa mwaka mzima, ukaniambia sasa inabidi uniongezee 5,000. Huo ni mfano mwingine mmoja. Mfano mwingine ni kwamba mimi nimekuja kazini kwako na ninaona panaendelea kuzalisha vizuri na panakuwa. Uliniambia utanilipa 100,000. Baada ya miezi 6 unaniambia bana nakurudisha kwenye 60,000. Kuna nini? Husemi. Lakini uzalishaji ni ule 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 unaendelea au umeongezeka zaidi. Kwa hiyo huo ni uonevu ambao ACT haiwezi kukubaliana na hili suala la pension kwenda kama lilivyo, kwa sababu walipoingia walisaini vingine. Sasa umeona wanatoka, unaleta vitu visivyohusika na wao. Na kama umeona kwamba haya mazingira ya formula, utaratibu uliokuja nao yana mashiko, ungeyapeleka kwa wahusika ambao ni vyama vya wafanyakazi na wafanyakazi wenyewe, ili waridhie kwamba hicho ambacho unakiona wewe ni bora zaidi na wao wamekiona kwamba ni bora zaidi. Hujapeleka kwamba kuna kagenge ka watu wachache wamejifungia pale ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wanabadilisha badilisha maneno, copy and paste. Yaani wana copy majitu ya kutoka sehemu nyingine, sijui ni nchi gani, sijui ni mkoa gani, wanaleta hapo Wakishafikisha wana edit edit, wanapata viarawansi vya kukaa wiki mbili tatu pale vya kufanya mchezo huo, alafu wanapeleka bungeni ili wakina Zitto wakaendelee nalo, waseme ndio. Sisi ACT Wazalendo tunakataa hicho kitu. Jambo la pili hapo ni ile miaka wanasema 12 na nusu, nafikiri ndivyo wanavyo propose miaka 12 na nusu, kwamba wewe ukisha kuwa umestaafu watakusaidia kuishi kwa ile haki yao. Wao wanasema wanakusaidia, kumbe ni haki yako kwa miaka 12 na nusu. Baada ya hapo kwa maneno ya Kiingereza mawili tu, you are condemned to death. Yani baada ya hapo ni kwamba wamekutayarishia njia ya kaburi ile pale. Nani amewaambia kwamba Watanzania wakistaafu miaka 12 baadaye wanakufa? Nani amekubaliana na serikali hii ya Magufuli kwamba baada ya miaka 12 na nusu Watanzania watakufa wale wanaostaafu, kwamba hawatakuwepo? Hilo ni jambo la kushangaza. Jambo jingine, nani amesema kwamba ukistaafu utakaa hiyo miaka 12 na nusu? Wamekubaliana na nani? Hilo sisi tunalitilia shaka kubwa. Jambo jingine nataka kulisema hapo kwenye kipengele hicho ni kwamba hii mifuko hii inalalamikiwa sana kwamba inatumika kuwekeza pale ambapo wale walioamua kukichangia au wanaokichangia hawafaidiki.
Naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Awali ya yote, napenda kushukuru ICON TV kwa kutuhabarisha habari pamoja na kutetea wananchi wanyonge ili waweze kufikia haki zao kwa wakati. Tumepokea mwaliko kwa furaha na shangwe zote. Mnamo Disemba 22, mimi na timu yangu nzima ya Everlasting tutaungana na ICON TV katika kuadhimisha maadhimisho ya sherehe yao ya kutimiza kwa miaka 2. Hakika ICON TV ni kimbilio la wanyonge. ICON TV, tukutane Disemba 22, 2/18.